فذكر بالقرآن، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Aya zetu za leo ndio aya za sura hii, bimaana jina la sura hii limepewa kwa sababu ya aya hizi, kama nilivyoelezea mwanzo kabisa kwamba suwar, majina ya suwar yapewa kulingamanisha na topic ambayo kwamba itazungumziwa. Huwa lazima kuna maudhui fulani yamezungumziwa sura kama ile. Saa zingine huja ikawa sura nzima imebeba jina lile, lakini saa zingine zapata ni aya mbili au moja, lakini saa zingine zapata ni maudhui kamili, ni kisa kamili, na ndivyo ilivyo katika surati Al-Baqara, kisa cha ng'ombe wa Banu Israil. Suratul Baqara, Baqaratun ni ng'ombe, na ng'ombe mwenyewe tumsoma leo katika hizi aya. Tena kama tutazimaliza au kama hatutazimaliza leo tutazimaliza wiki ijayo, mahma kana. Wa idh qala, nakumbuka zama aliposema Musa liqaumihi, kuambia watu wake, inna Allaha ya'murukum, hakika Mwenyezi Mungu yuwaamrisha nyinyi, an tadhbahu baqaratan, kuchinja ng'ombe. Qalu, wakasema, atatakhidhuna huzwa, watuteza shere. Qala, akasema Musa, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, an akuna, kuwa, minal jahilin, miongoni mwa watu wajinga. Kwa nini waambiwe wachinje ng'ombe? Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kwa nini wachinje ng'ombe? Kulipatikana katili, mtu ameuawa katika kijiji chao, hawajui nani aliyemuua, na ni jambo kubwa limefanyika sasa, kila mmoja si yeye, kila mmoja si yeye, na ni mtu wa muijirani aje amekuja ameuliwa hapa. Mathalan kama Migadini, mtu wa Migadini aje mzoga wake uonekaniwe hapa kwetu Magongo kwa huku, takuwa walomuua ni watu wa huku tu, na wale wasema si wao. Sasa ikawa ni mzozo mkubwa, wenyewe wamekuja kule, mumetuulia mtoto bwana, si sisi tulomuua. Mtu mwenyewe asema aliyekuwa aliuawa alikuwa yaitwa Amil. Amil. Wakasema naqtatilu wa Rasulullahi baina adhhurina, jamani ni tauana na mtume wa Mwenyezi Mungu yuko na sisi, twendeni kwake. Faatauhu wasaaluhu albayan, wakamwendea Musa wakamuuliza, bana, nani aliyemuua huyo mtu? Mtume Musa alayhi salam alipoulizwa hilo swali la kumwekea Mola wake, akamwambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ha, chinjeni ng'ombe. Sisi twakuuliza nani alouua watu ambao tuchinje ng'ombe? Ndio akapale akamwambia atatakhidhuna huzwa, tuteza shere. Sisi tunataka kujua nani aliyemuua. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wakasema Musa akasema alipoambiwa tatakhidhuna huzwa, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuwa katika wajinga. Qalu, wakasema ud'u lana rabbaka, tuombe sisi kwa Mola wako, yubayyin lana ma hiya, atubainishie sisi ni ng'ombe gani huyo.
Tamam, wao wameambiwa wachinje ng'ombe tu, alikuwa anachukua ng'ombe yoyote, awe mkubwa awe mdogo, wamtinde kwisha. Lakini sasa wajiwekea kuyudi wao wenyewe, jambo walifanya zito. Mahi ng'ombe gani waambie kwamba mpaka Mungu wako atakatutinde? Qal Musa naye akawajibu, innahu, hakika yeye Mola yasema, innahu yaqul, yeye Mola yasema, innaha baqaratun, hoyo ni ng'ombe, la faridhun, si mzee, yani si musinna, si mwenye miaka mingi, so ng'ombe ipevu. Kisha pia wala bikrun, wala si kijindrama, wala si mdogo yule ng'ombe. Awanun baina dhalik, awe baina baina ya hapo. Fafalu ma tu'marun, fanyeni yale mmezo amrisho. Tayib, kupata ng'ombe wa hii wala si kazi. Ng'ombe ambaye kwamba si musinna, si mkubwa sana, wala ng'ombe ambaye kwamba si mdogo sana, pata katikati hapo wala si kazi. Lakini wameona pia rahisi ng'ombe huyo kumpata, waendelea kujiwekea vikwazo. Qalu, wakasema tena, ud'u lana, tuombee sisi. Tamam. Faridhun, wasema ni ng'ombe alozaa sana, na mtu mwanamke akizaa ng'ombe akizaa sana hupevuka lile ng'ombe, kwa sababu baqaratun ni ng'ombe jike, thauru ndio ng'ombe dume. Kwa hiyo kaida kwa ni ng'ombe kwanza ni awe ni mke. Sasa faridhun iwe ng'ombe alozaa sana, kisha bikru as-saghira, kijing'ombe kijidogo. Sasa sio hapo, ni awanun baina dhalik, awe katikati hapo. Qalu du'u lana yubayyin lana ma launuha, wataka kujua na rangi sasa. Tamam, yubayyin lana lawn, yubayyin lana ma launuha, mwambie Mola wako sasa tutaka kujua rangi yake, awe rangi gani. Wajekea vikwazo wao wenyewe, na hii ni makosa. Tamam, hii ni makosa. Jambo umeambiwa fanya ni vile vile. Tamam, bala nenda Magongo, nenda Changamwe, nende kwa miguu ama kwa pikipiki, nende kwa gari ama kwa ndege. Wewe nenda, angalia ile njia sahali ambayo kwamba itakufikisha Changamwe. Tamam, nenda kwa miguu ama nende kwa gari, nenda kwa miguu. Tamam, umeutaka ule uzito, na mtu akikupa usilaumu. Tumefahamiana hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim ala anbiyaihim. Tamam, hakika si jambo lingine limewaangamiza waliokuwa kableni kwa kule kuuliza kwao kwingi, ndo kama haya. Na iko hadithi nimeisahau matni yake, imekuja ni jambo kadhaa, bwana akataka istifsari yani. Tamam, yani kama kulifanya kwamba yeye mtume ambaye wewe umeambiwa haifai hivyo, tosha hivyo. Tumefahamiana hivyo, tosha hivyo. Usitake kuuliza ukafanywa jambo likawa gumu, eh? Sasa qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tutaka kujua rangi ya huyo ng'ombe rangi gani? Qal Musa akawaambia, innahu, hakika yeye Mola, yakulu, yuwasema, innaha baqaratun, hoyo ni ng'ombe, safraun, mwenye rangi ya manjano. Kwa ng'ombe rangi ya manjano? Hakuna ng'ombe rangi ya manjano. Safraun, tena faqi'un launuha, iliyoiva rangi yake. Tamam, faqi'un watuambia wenye lugha, yani iwe hakuna jipaku leusi, mara kuna paku jeupe, iwe ni ni wa rangi wa manjano, ng'ombe mzima. Safra, ng'ombe wa rangi ya manjano. Faqi'un launuha, tena tasuru nadhirin, watu wakimwangalia waona raha. Baadhi ya ulama wakatoka na nini hiyo, wakasema kwamba rangi ya manjano hupendeza, rangi ya manjano Yapendeza, kwa sababu utamuona sasa tasuru an-nadhirin. Tamam, watu wakimwangalia wasikia raha ng'ombe kama yule. Sawa. Ibn Abbas asema as-sufratu tasuru nafsi, rangi ya manjano nafsi usikia raha ikiona rangi ya manjano. Tayib, bado hawajatosheka, qalu ud'u lana, tuombe sisi kwa Mola wetu, kwa Mola, ud'u lana tena rabbaka, Mola wako wewe, yubayyin lana, atubainishie sisi, ma hiya, ng'ombe gani huyo, ni ng'ombe wa aina gani huyo? Innal baqara, hakika hawa ng'ombe, bakara ni jam'i ya baqaratun, hakika hawa ng'ombe tashabaha alaina, wametatizika ni kwetu sisi. Wa inna, na hakika yetu sisi, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, la muhtadun, ni wenye kuongoka. Qala, Mola akawaambia, innahu, hakika yeye Mola, yakulu, yuwasema, innaha, hakika hoyo ng'ombe, innaha baqaratun, hakika hoyo ni ng'ombe, la dhalulu, si dhalili, tuthiru al-ardha, kulima ardhi, wala taski al-hartha, wala hanyeshelezi shamba, musallamatun, aliyesalimika, la shiata fiha, hana doa ndani yake, vikwazo vyote hivyo, la dhalulu. Tena wasema huyo ng'ombe alikuwa ni mkali kweli kweli, si dhalili ati yoyote akienda atamshika mpande. Ni ng'ombe alikuwa ni la, hana udhalili, halimi ardhi huyo ng'ombe, ng'ombe wa kibosi. Tena wala taskil hartha, wala hafanyi kazi ya kunyesha mimea wako. Manake ng'ombe kazi yao wao ni kwenye ile kumwagilia maji mimea, wana sura zao kwamba wafanye, ikiwa ni kazi yake iwe ni asifanye hiyo, hafanyi kazi hiyo. Musallamatun, aliyesalimika, la shiyata fiha, hana doa ndani yake, ni sufra, la rangi ni ya manjano tu mwanzo mwisho, hana doa ndani yake. Qalu, wakasema, alana, sasa, jita bilhaqi, umekuja kwa haki. Fadhabahuha, wakamtinda, wama kadu yafaluna, hawakuwatakuwa wanafanya. Tayib, alhasil ng'ombe walimpata, kwa sababu Qur'an inatumia fadhabahuha, bimaana walimtafuta mpaka wakampata. Tayib, walimpata wapi? Walimpata wapi ng'ombe kama huyo? Tayib, asema Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake asema ng'ombe huyo alikuwa ni wa mtoto mwenyewe, ni mtoto mdogo, na alimwambia mamake, babake alikufa, babake alikuwa ni mtu mwema, babake alikuwa ni mtu mwema. Sasa hichi kijing'ombe kijidogo, akawa na kijing'ombe kijidogo, akamwambia ya Rabbi, mimi sina mali ya kumwachia mtoto wangu isipokuwa ni hichi kijigombe. Sawa hivyo eh? Allahumma inni astawdi'uka hadhihi al'ijlata lihadha as-sabi, e Mola, nakuatia wewe hichi kigombe kwa huyu mwanangu, akife baba mtoto ni kichanga. Tamam. Na ikawa yule ng'ombe hana mwenye kumwangalia, mama ni peke yake. Basi baba akamwatia Mungu, kigombe kaingia shamba ikashajilelea chenyewe. Sawa, akamwambia ya Rabbi, ng'ombe mimi nimekuatia wewe, nihifadhie kwa nani? Kwa huyu mwanangu. Baba alikuwa ni mtu mwema, na dua ya baba kwa mwana hairudi. Tamam, dua ya baba kwa mwana hairudi. Baba alikuwa ni mwema. Basi kigombe kaenda huko, basi wale katika kuzunguka kuzunguka kuzunguka, wakampata huyu ng'ombe mwenye sifa zile zile ambazo kwamba zimetakiwa. Basi Wakapata yule mtoto siku hiyo yamwambia mamake, mama, hivi baba hakuacha chochote? Hakuacha chochote. Akaambia aliwacha kijigombe, toka kwa kitafute. Ajabu ya ng'ombe yule, alikuwa kila akienda kushikwa na yoyote mkali, hadariki, la dhalulun, hadariki yule ng'ombe. Lakini alipokwenda yule mtoto akamshika mapembe tu, ng'ombe akakubali, akamwandama kwa kuwa ndiyo mwenyewe. Wakampata huyu ng'ombe, wakamwambia, bwana, tutaka utuuzie huyu ng'ombe, tutaka utuuzie huyu ng'ombe. Yule mtoto akatoa thamani ndogo, basi nipate ni dirhamu 3. Tamam, dirhamu 3. Yule bwana alipo yani ni kama wakarejea kwa Musa, Musa akamwambia, wakarejea kwa mamake, akaenda kumshauri mamake yule mtoto kwanza. Bana, kuna watu wamtaka huyu ng'ombe, nitaka niuzie kwa dirhamu 3. Akamwambia hapana. Mama ikawa amesikia zile habari kwamba kwa tafutwa ng'ombe na hakuna ng'ombe ambaye kwamba mwenye hizo sifa isipokuwa ni huyu, na lazima hawa wachinje ng'ombe. Tarehe yatuambia kwamba kukachukuliwa ngozi au ngozi ya yule ng'ombe ijazwe dhahabu, ngozi ya yule ng'ombe ijazwe dhahabu, ngozi ikajazwa dhahabu, ikajazwa dhahabu, akanunuliwa kwa thamani kubwa sana yule ng'ombe. Kijana akawa tajiri kwa sababu kwa nukta chache tu, na sababu nini? Ni wema wa babake. Ndio pale tunaposema kwamba wema wa wazazi huwafaa watoto. Tamam. Soma Suratul Kafi, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Hapo hicho kipande tu, baba yao walikuwa ni mwema, ndio Mola akawahifadhia lile benki lao, zile pesa Mola akazihifadhi kwa wema wa baba. Sasa wema wako mzazi inakuja kwamba ni manufaa kwa mtoto wako. Tumefahamiana hivyo, inakuja ni manufaa makubwa sana kwa mtoto wako. Ile saa zote kwa mikono kumwomba Mola kuongoze, saa zote ukifanya hivi Mola humhifadhi yule mtoto na akampatia tumuhi kubwa. Sasa ndio haya yaliyomtokea mtoto kama huyo. Wakenda naye ng'ombe kama yule mpaka kwa Sayyiduna Musa alayhi salam, fadhabahuha, wakamchinja, wama kadu yafalun. Wa idh qataltum nafsan, nakumbukeni zama mlipoua nafsi, fadara'atum fiha, mukakhtalifiana ndani yake. Wallahu, na Mola, mukhrijum ma kuntum taktumun, ni mwenye kukitoa kile mnachokificha. Mwanzo wa kiswa hichi kiko mwisho wa kiswa hichi. Yaani ni aya alikuwa ni ya kuja mwanzo, lakini uslubi wa Qur'an, lakini imekuja baada ya kisa ndio ikaja aya kwamba mlipoua nafsi ndio Mola akaja akawaambia chinjeni ng'ombe. Tumefahamiana hivyo eh? Yule ng'ombe akatindwa. Faqulna dhribuhu biba'dha, tukawaambia mpigeni kwa baadhi ya, yani apigwe yule maiti kwa baadhi ya yule ng'ombe. Kukaangalia kipande cha yule ng'ombe apigwe nacho nani? Yule maiti. Ukatolewa kipande akapigiwa. Wengine wasema kulitolewa paja, wengine wasema kulitolewa ulimi, kwa sababu ulimi ndio wenye kutamka. Wengine wasema kulitolewa ajibu dhanabi, kifupa ndugu. Waljismu yabla sijui ghaira ajbi dhanabi, wenye fiqh watuambia kwamba mwili utaoza isipokuwa nini? Kifupa ndugu. Ni kifupa fulani kiko kwa nyuma hapa. Wasema mwanadamu yote, mwanadamu akitoka kaburini ataoza kila kitu isipokuwa hicho kifupa ndugu, na hicho ndo atafufuliwa nacho mwanadamu, kifupa ndugu. Sasa sema alipigwa na kifupa ndugu, ndo ule alipopigwa kile yule bwana akainuka alokufa. Tamam. Wakadhalika yuhillahu almauta, na namna hii ndo anauisha Mola wafu. Wayurikum ayatihi, na yuwaonyesha nyinyi aya zake, la'allakum taqilun, huenda nyinyi mukatia akili. Tamam. Kakatwa kipande, kama ni ulimi, kama ni paja, kama nini, akapigwa nacho yule bwana alokufa, akainuka akasema alioniua ni huyu. Nani alikuwa alomuua? Tumalizie na hapo. Alomuua ni nani? Kuna kauli mbili.
Kuna kauli aliomuua ni mtoto wake, na kuna kauli aliomuua ni ibnu akhihi, ibnu al-akh. Sababu ya kumuua nini? Alimuua kwa sababu ile huyu mzee aliuawa alikuwa na mali, bwana asubiri afe hafi, yeye ndo mrithi. Yule mzee hana mtoto, hana mke, mwenye kurithi ni yeye tu. Masala ya faraidh, ibnu al-akh. Tamam, ibnu al-akh ni katika alwaratha. Hasa mwenye kurithi ni yeye tu, na yuko peke, amsubiri afe hafi. Tumefahamana hivyo. Papa akamshika kosi akamuulia mbali. Tamam. Kisha akamchukua kwenye ule mji ndo akamuingiza katika mji huu. Kisha yeye aliyomuua akaja ikawa ndo yualia sana, babake ameuliwa, ami yake ameuliwa. Yeye ndo alikuwa kilia kweli kweli, ami yangu ameuawa, nini fujo kweli kweli, ana hasira ami yake, lazima jue alomuua nani. Tumefahamana hivyo. Bwana akasema ulioniua wewe. Tamam. Yule bwana akarejea akafanyaje? Akafa. Kadhalika yuhillahu almauta, namna hini ndo Mola anavyohuisha wafu. Hichi ndo kisa cha ng'ombe kilichoelezewa katika hii ni Suratu Al-Baqara, na kwa kisa hichi ndo sura imepetiwa jina. Kikubwa tunachokisoma katika maudhui haya ni kwamba wema wa wazazi huja ukawanufaisha watoto. Jitahidi, kila kujitahidi mzee wewe uwe mwema, saa zote kuombea dua watoto, saa zote kuwafanyia ihsani, yani uwe kila jinsi ambapo kwamba uona itakuwa ni mwema, basi uwe mwema, manufaa yake utakuja utayaona, na watakaonufaika ni watoto. Na saa zingine wewe ukawa maskini, tamam, lakini kama ile mkono wako ni mwepesi kumsaidia huyu ukamsaidia yule, tamam, ulipokufa hukuacha kitu, lakini watoto wako wakaneemeka kwa sababu wewe alikuwa ukitoa. Sasa wewe ushakufa, wale watoto ile jaza huwafanyia wale walikuwa ukiwapa ile jaza, sasa huja wakafanyiwa watoto wako. Ndio hiyo wema wa wazazi huja ukawafaa watu. Sasa ni kujitahidi, kila kujitahidi mtu akafanyaje, akawa mwema, kwa sababu manufaa yake baada ya kuregea kwake huregea akawa kwa nani? Kwa watoto. Hichi ndio kisa cha ng'ombe kwa hizi dakika chache ambazo kwamba tumeafikiwa kukieleza, na darasa letu litakuwa ni baada al-asri kama tulivyoanza leo kwa dhurufu zisizo epukika insha Allah taala. Mola tuwafikie haya. Kama kuna swali dakika 2 5 mwisho.